Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu ni Ibrahim Arao kutoka Islamic Lecture. Nakukaribisha ndugu mfuatiliaji, mtazamaji wa Islamic Lecture Channel katika kipindi cha QUR-AN Program, ukiwa ni mwendelezo wetu wa silsila ya vipindi hivi vya Qur'an. Kabla tuendelee, nipende kukukumbusha usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele hapo chini ili wa kwanza kufikiwa na vipindi vyetu vinapokuwa tayari. Allah awazidishe kheri na afungue milango ya riziki kwa wale ambao tayari subscribe. Pia tusisahau kuwakaribisha na wenzetu. Pia msisahau tufuate mitandao yetu ya jamii kwa jina la Islamic Lecture 24H bila kuacha nafasi. Subhanallah. Tunapatikana Instagram, Facebook na WhatsApp pamoja na TikTok. Karibu tuendelee na somo letu. Leo hii sisi tutakuwa katika somo jipya. Jana tujuzi Jumanne tulisoma Suratun Nas na tukaimaliza yote alhamdulillah, aya ya kwanza mpaka ya sita. Lakini leo hii tunakuja tunasoma Suratul Falaq, ndio sura ambayo sisi tunakuja kufanya kuisoma Suratu Al-Falaq. Sawa? Suratul Falaq tutasoma sisi aya ya kwanza mpaka aya tatu. Na sura hii ina aya ngapi? Tano. Tunakwenda kidogo kidogo ili tuwasaidie wale ambao hawajiwezi waweze kutufahamu zaidi. Ndio lengo la Qur'ani, si kukimbilia kumaliza haraka alafu tunaacha nyuma watu hawajafahamu. Kama utakuwa na shida utafuta namba hii hapo chini 0674903533 tuweze kusaidia na tuweze kusikiliza somo chako na tuweze kusahihisha namna unavyosoma. Tutaanza mwanzo mpaka mwisho. Kumbuka adabu, miongoni mwa adabu za kusoma Qur'ani ni kuanza na isti'adha, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Sawa, usisahau unaposoma Qur'ani kujikinga kwa Mwenyezi Mungu kwa kumlaani nani? Shetani. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul, maana kutamka qul a'udhu birabbil falaq. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri ghasiqin idha waqab. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri ghasiqin idha waqab. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab. Hiyo ndio kwa Suratul Falaq aya ya kwanza mpaka aya ya tatu. Kumbuka muhimu mwisho hapa, kama ulikuwa unasikia nagonga sawa, ulikuwa unasikia na pia qa na hapa b, hiyo inaitwa herufi za kugonga kwa Kiarabu hurufu alqalqala. Sawa, utakapoona mfano wa hivi, hii tunagonga bi rabbil falaq, inasikika, usiseme falaq ukaimezea, hapana, falaq na hapa khalaq, qaf inaweza kugonga, na hapa nini waqabe, waqabe. Kifupi Suratul Falaq yote mwishoni kuna herufi za kugonga. Inshallah katika kipindi cha tajwidi tutakuja tutafundishana namna zinavyofanya kazi na utagunduaje. Kufikia hapo tunafika mwisho wa kipindi. Kama utakuwa na swali, sisi tutafuta kwa namba ya chini hapo inapopita, na tayari nishahitaji hapo mwanzo ili tuweze kukusaidia. Pia usisahau kubonyeza alama kengele hapo chini kusubscribe, ule uwe wa kwanza kufikia vipindi vyetu vinapokuwa tayari.
Jiunge nasi katika kipindi hichi kizuri sana tena cha sana chini kufundisha wewe Qur'ani uweze kuifahamu. Na tufuate katika mitandao yetu ya kijamii kwa jina la Islamic Lecture 24H bila kuacha nafasi. Kufikia hapa nasema subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha anta nastaghfiruka wa natubu ilaika ila liqa.